Naitwa Nestori Dakaro, mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi katika halmashauri ya wilaya ya Longido. Nawakaribisha wafugaji, wakulima, wavuvi katika banda la mifugo la halmashauri ya wilaya ya Longido. Wilaya ya Longido imeboresha mifugo kwa zaidi ya asilimia 60. Tukianza na ng'ombe, tuna ng'ombe aina ya tuli, tuna borani pamoja na chotara wao. Lakini kwa minajili ya maonesho haya ya Nane Nane na sikukuu ya wakulima, tumeleta ng'ombe aina ya tuli, boran piwa, tumeleta mbuzi aina ya gala ambao kwa lugha iliyozoeleka wafugaji wanawaita Isiolo. Tumeleta kondoo aina ya dopa, tumeleta kondoo aina ya Meat Master, ni kondoo wakubwa wazuri na wenye thamani kubwa katika soko na uhitaji ni mkubwa. Wafugaji wananufaika na maonesho haya kwa kuona kwamba teknolojia ya uboreshaji wa mifugo inafanyika vizuri katika halmashauri ya wilaya Longido, na tunatumia madume bora aina ya Boran, Sahiwal, kwa ni ng'ombe wazuri kwa ajili ya biashara na mnyororo wa thamani wa mifugo. Pia ng'ombe hawa wana uwezo wa kukaa kwenye mazingira yoyote yale, wanachungwa kawaida, iwe kwenye ranchi pia wanaishi vizuri bila shida yoyote. Mfugaji ananeemeka kwa kupata fedha nyingi kwa sababu bei zao ni kubwa. Upande wa mbuzi pia wana thamani kubwa, saizi mbuzi ni zaidi ya 600,000. Kondoo kama hawa tuliowaleta anafika bei ya milioni 1, na ng'ombe tuliowaleta wanakwenda milioni 5, 6 mpaka 7. Kwa ni mifugo ambayo ni bora, na tunawashauri wafugaji, wakulima na wananchi kwa ujumla watembelee banda la Longido wajionee mbegu nzuri ya mifugo ambayo inapatikana katika wilaya ya Longido.
Kwa jina naitwa Salma Mrisho, mimi ni afisa kilimo natokea wilaya ya Longido, na leo tuko hapa Nane Nane maeneo ya Njiro kwa ajili ya kuadhimisha siku ya Nane Nane ambayo tuko hapa tangia tarehe 1. Na katika banda letu sisi kuna mazao ambayo tumeyaweka kama ya mfano ambayo yanapatikana katika wilaya yetu ya Longido. Mazao hayo yako mazao tofauti ambayo tumeyalima yako hapo. Kama kwa mfano mazao hayo ni kama vile kuna mahindi, kuna viazi mviringo, kuna mboga mboga, kuna njegere, kuna maharage na mazao mengine ya mboga mboga. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote hususan ambao wapo katika maeneo haya na hata ambao wanatokea katika wilaya yetu ya Longido kuweza kututembelea na kuja kuangalia shughuli ambazo zinafanyika katika banda letu kwa ajili ya kujifunza nini kinachofanyika katika wilaya yetu hususan katika upande wa kilimo.
Kwa majina naitwa Happiness Ezekiel Molel, natokea Endume WMA. Sisi ni kikundi cha ERAS, inashirikiana ni askari wa Endume WMA. Tumetengeneza kikundi chetu kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali, lakini pia tuko na vikundi mbalimbali yanatanywa na Emayana, ambavyo hivi vikundi vinatoka katika kijiji cha Ngereiani. Vikundi hivi viko ndani ya WMA. Hapa tuna bidhaa ambayo ni mafuta. Mafuta haya yanatengenezwa na asali pamoja na mimea. Haya mafuta ni mazuri, tunauza hapa kwa sababu ni mazuri, yanafanya ngozi inakuwa nyororo, lakini pia inatoa chunusi na pia inasaidia mikono kama imebabuka, inasaidia pia. Lakini pia tuna sabuni. Sabuni hii imetengenezwa na asali, lakini imetengenezwa pia na mimea, ambayo sabuni hii inasaidia pia ukiwa una fungus pamoja na inatibu fungus na inatibu bakteria wote ambao wako kwenye mwili. Na hii sabuni inatumika hata kwa watoto kwa sababu haina kemikali yoyote na inasaidia watoto na pia inafanya ngozi inateleza. Pia tuna asali. Asali hii tumeitoa katika maeneo yetu, ambayo asali hii ni mbichi, haijachanganywa na kitu chochote. Tumeitoa na tukaikamua tukaweka kwenye vibobo, ambayo inatumika kwa vikundi vyote wanavyo asali hii. Nawakaribisha watu wote kwenye kikundi chetu cha Emayana, banda letu la wilaya Longido, mkoa wa Arusha, Nane Nane. Karibuni sana.